Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema siri ya Yesu kushinda dhambi. Tuko katika wiki ya pili tukiangalia kipengele cha pili, ufahamu wa haki. Tunajaribu kuangalia ni nini kilikuwa kinaendelea ndani ya kufikiri kwa Bwana Yesu. Maanake ni katika kufikiri kwake na katika ufahamu alionao ndio maana aliweza kupata matokeo ambayo alikuwa akiyapata. Kumbuka swala hapa tu sio swala la kushinda dhambi, no, lakini ni kuishi maisha ambayo yako huru mbali na dhambi. Kwamba mtu ambaye yuko huru kutoka katika dhambi, maisha yake yakoje, anaenendaje, anapata matokeo ya namna gani? Ndio mambo ambayo tunayaangalia. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa katika grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tusonge mbele, lakini kabla ya kusonga mbele nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Wewe ni nguzo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo inasonga mbele. Mwisho, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nakupa hongera sana. Nakupa hongera sana kwa uamuzi wa busara, nakupa hongera kwa kutembea katika upendo, nakupa hongera kwa kuamua kudhihirisha kwamba hakika wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Sio watu wengi wenye uthubutu na ujasiri wa kufanyia kazi neno, kwa nakupa hongera sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka hii ni wiki yetu ya pili na tunachambua kwamba kilichomfanya Bwana Yesu, kitu kimoja hapo ambacho kilimfanya Bwana Yesu akaweza kawa na ushindi juu ya dhambi ni ufahamu wa haki aliokuwa nao. Sasa nianze kipindi hichi, of course nadhani mnakumbuka tunasimamia Waebrania 4 mstari wa 14 hadi wa 15. Na mstari wa 15 anasema kwamba Yesu ambaye ni kuhani wetu mkuu, kwamba alijaribiwa, ana uwezo wa kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, kwa kuwa alijaribiwa katika mambo yote pasipo kutenda dhambi. Kwa hiyo tunajaribu kuchunguza kwamba siri hii ni nini, na tukaona siri mojawapo wiki iliyopita ilikuwa ni kwamba alitegemea neema. Wiki hii tunaona siri mojawapo nyingine ni ufahamu wake wa haki aliyokuwa nao, kwamba kuna namna ambayo kwa sababu ya kujitambua kuwa yeye ni mwenye haki ama yeye ni haki na mtakatifu wa Mungu, ilimpa ujasiri wa kusimama mbele za Baba yake, lakini pia ilimpa ujasiri na utiisho wa kusimama ama wa kupambana ama wa kukabiliana na ibilisi pamoja na changamoto mbalimbali zilikuwa zinajitokeza hapo ulimwenguni. Na hivyo tukaona kwamba Mungu Baba kwa lengo hilo hilo, kwa kusudi hilo hilo, kwamba anataka tufanane na Kristo, ndio maana akatupa haki, akatupa na utakatifu. Sasa nimekuwa nikizungumzia ufahamu wa haki na ufahamu wa dhambi kidogo. Kwa hiyo nataka nianze nigusie kidogo, alafu tutaendelea na kilichokuwa tukizungumza kipindi kilichopita. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuende kwenye Waebrania kwanza. Sasa kumbuka, twende tusome Waebrania, nikuonyeshe kitu kimoja. Waebrania mlango wa 10. Sasa niseme hivi, mpendwa katika Bwana, wewe unanisikiliza na nafahamu wengi ambao mmenisikiliza kwa kitambo, mnaelewa kile ambacho nazungumza. Kazi yangu mimi ni kumruhusu Roho Mtakatifu aliyoko ndani mwangu aweze kukufundisha wewe na kukujengea uwezo uweze kufikiri kama Kristo.
Na kwa maana hiyo unapoanza kufikiri kama Kristo, then ni dhahiri unaanza kupata matokeo kama ya Kristo. Lakini kwa Wakristo ambao hawajanisikiliza, ama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, ama kuna ndugu jamaa na marafiki kule ambao hawasikilizi, pasipo sisi kuelewa swala la haki na kuelewa jinsi ambavyo Mungu alishughulika na dhambi, tutakuwa tuna matatizo. Kwa sababu kitu ambacho kinasumbua kanisa ni ufahamu wa dhambi, kwamba kanisa limejaa ufahamu wa dhambi badala ya kuwa na ufahamu wa haki. Sasa kabla ya kuelezea, tusome Waebrania 10 mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi Torati, akizungumzia Torati, unafahamu anazungumzia ni sheria, anazungumzia amri 10. Anasema basi Torati, au ungeweza kusema sheria au amri 10, kwa kuwa ni kimvuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wao wakaribiao. Anachosema ni hichi, anasema kwamba sheria, Torati, amri 10 ni fotokopi, ni nakala, ni kimvuli. Kimvuli nadhani ndio lugha nzuri zaidi, shadow. Ni kimvuli, yani kimvuli. Ni kimvuli, kimvuli, unajua, ngoja nielezee kimvuli ni nini. Kimvuli, kimvuli ni kama nini? Ni kama, sijui kama umewahi kusimama mahali alafu kimvuli chako kikatembea mbele yako. Inategemea umesimama muda gani wa siku. Of course ukiwa saa 6 kamili, then maana yake ni kwamba jua linakuwa liko juu yako, lakini kwa kawaida kama huko ni asubuhi, labda kwenye saa 3 saa 4, jua likakupiga kwa upande mmoja, utaona kimvuli chako kimetembea. Kama ni saa 8 saa 9, jua likakupiga, utaona kimvuli chako kimetembea. Kwa hiyo anasema Torati, sheria, amri 10 ilikuwa ni kimvuli. Sasa kumbuka kimvuli kilivyo, rafiki. Kwa kawaida kimvuli kikiwa kimeanguka chini mahali, unachoona ya utaona umbo la mtu, lakini sura haionekani. Utaona kitu giza, ni kama giza. Unadhani unafahamu. Unaweza ukafanya zoezi mwenyewe ukaangalia. Ama ukiwa kwenye mbaramwezi usiku, mbaramwezi kupiga wakati mbaramwezi umetoka, maana yake ukitembea unaona kimvuli cha. Kwa hiyo unaweza ukaona kimvuli ukajua kabisa kile kimvuli ni cha mtu, kile kimvuli ni cha mnyama, kile ni kimvuli cha mti, kile kimvuli ni cha nyumba, kile kimvuli cha kitu fulani. Lakini haina maana kwamba kwa sababu umeona kimvuli, sura halisi ya kile kitu unaiona. Tuko sawa sawa? Na kwa maana hiyo basi anasema amri 10, Torati, sheria ni kimvuli, ilikuwa ni kimvuli, ni kimvuli cha halisi itakayokuja. Kwa haikuwa halisi, ila ilikuwa ni kiashiria. Kwa maelezo mafupi anasema hivi: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa lugha nyingine anasema dhabihu zilikuwa zinatolewa zilikuwa zikamilisha dhamiri za watu. Sasa sikia mstari wa pili anaposema, anasema hivi: kama ndivyo, je, dhabihu hazingegoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na ya mbuzi na kuondoa dhambi. Kwa hiyo anachosema ni hichi, anasema utaratibu wa Agano la Kale uliokuwa ukitumika, kama unakumbuka, ilikuwa kuna masuala la ng'ombe anatumika, mbuzi na kondoo. Na ile damu iliyokuwa inamwagika, kusoma Waebrania mlango wa 9, ilikuwa inatolewa mara moja tu kwa mwaka. Anasema pamoja na hayo, hizo dhabihu ama hiyo damu ya ng'ombe, mbuzi na kondoo ilikuwa, tukumbuka kuhani mkuu ilikuwa inatolewa damu ya nini? Damu ya ng'ombe, yeye kwa ajili ya kwake na familia yake. Alafu Waisraeli ni damu ya kondoo. Kwa hiyo anasema hizi damu ama hizi dhabihu zilizokuwa zikitolewa, kama zingekuwa zinaweza kuondoa dhamiri ya dhambi, zingekuwa zinaweza kuondoa dhambi, watu wasingejiona tena kuwa ni wenye dhambi. Kwa lugha nyingine, zilikuwa zinatolewa na kuhani mkuu, anaingia mara moja kwa mwaka patakatifu patakatifu. Akisha kutoa, bado watu walikuwa wanajiona ni wenye dhambi, na ndio maana ilikuwa inabidi tena mwisho wa mwaka, baada ya mwaka mmoja, huyu kuhani mkuu arudi tena kwenda kutoa dhabihu kwa ajili ya kushughulikia dhambi. Kwa nini anasema? Kwa sababu damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe haiwezi kuondoa dhambi. Na kama dhambi haijaondoka, Maana yake ni kwamba automatically utakuwa una ufahamu wa dhambi. You'll be conscious of sin. Utakuwa unajiona kuwa wewe ni mwenye dhambi. Ndicho ambacho kinazungumzwa kwenye ule mstari wa pili. Angalia ule mstari wa pili anazungumza. Anazungumza anasema hivi: kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Sasa changamoto tulionayo katika kanisa ni kwamba linapokuja kwenye swala la dhambi, pamoja na kwamba kanisa linakubali kwamba damu inayotumika kushughulika na dhambi zetu ni damu ya Yesu, lakini bado wana mtindo wa kutumia damu ya Yesu kana kwamba bado wako katika agano la kale. Damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe ilikuwa haina uwezo wa kuondoa dhambi. Na kwa kuwa ilikuwa haina uwezo wa kuondoa dhambi, ndio maana ilikuwa inabidi itolewe kila mwaka. Lakini damu ya Yesu Kristo tunaambiwa sio tu kwamba ina uwezo wa kuondoa dhambi, lakini imeondoa dhambi milele. Na hapa ndipo Wakristo wanapokwama. Wakristo wanadhania kwamba dhambi zao zimeshughulikiwa, zimeondolewa tu mpaka siku watakapokosea tena. Hawajui kwamba damu ya Yesu ilivyomwagika imeondoa dhambi milele. Na kwa kuwa hawana huo ufahamu, ndio maana bado Ibilisi ametumia uongo na mafundisho mabovu kuwasababisha waendelee kuwa na ufahamu wa dhambi, wajione kuwa wao ni wenye dhambi. In fact, moja niende mbali zaidi. Naweza nika challenge, na kama unaweza kunikosoa na kukaribisha, lakini naweza nikasema hivi, maombi ya Wakristo, Mkristo yeyote, Wakristo wote kwa kawaida wanafanya maombi kila siku na haswa usiku. Hiyo hawakosi. Anaweza asifanye asubuhi, anaweza asifanye mchana, lakini usiku hakosi. Na kinachowasukuma asilimia 99.99, kinachowasukuma wao wafanye maombi usiku kabla ya kulala ni dhambi, ufahamu wa dhambi. Manake lazima waombe msamaha wa dhambi kwanza. Manake wanaamini uwezekano wa kufa ni mkubwa zaidi usiku kuliko mchana. Kwa hiyo anaona nisije nikalale alafu nikafa sijaomba msamaha wa dhambi alafu nikaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kinachowafanya wafanye maombi usiku ni ufahamu wa dhambi. Wanasukumwa na hali ya hatia ndani, condemnation, hatia. Kwa nini? Kwa sababu hawajafundishwa na kueleweshwa kwamba damu ya Yesu Kristo iliondoa dhambi milele, na kwamba mtu anapoamini na kukubaliana na huo ukweli, Roho Mtakatifu anachukua huo ukweli na kuufanya unakuwa halisi katika maisha ya huyu Mkristo. Kwa hiyo kama wanasukumwa na ufahamu wa dhambi kuomba, then maana yake ni kwamba ufahamu wa haki haupo ndani mwao. Sijui kama unanipata ninachozungumza. Okay. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu hichi. Ngoja tuongee haraka haraka. Nini tofauti kati ya mtu mwenye ufahamu wa dhambi na mtu mwenye ufahamu wa haki? Mtu mwenye ufahamu wa dhambi maana yake ni kwamba anapofanya kosa, chukua kosa lolote lile, inawezekana ameiba, inawezekana ametukana, inawezekana amekula fungu la 10, kama ambavyo wengine mko maarufu mnanisikiliza, ni mabingwa hiyo. Inawezekana amefanya uzinzi, inawezekana chochote kile kibaya ambacho unaweza kukifikiria, ameenda kwa mganga wake, chochote kile kibaya. Baada ya huyu ndugu kufanya hiyo dhambi, ama I don't know, ametoa mimba, zungumza chochote kile, ameua, zungumza chochote kile. Baada ya hilo kosa, huyu Mkristo kwa kuwa ana ufahamu wa dhambi, hilo kosa litaendelea kumning'iniza mpaka kila akilikumbuka anaishiwa na nguvu, analegea. Kila akikumbuka alichokifanya anajisikia ovyo, anaingiwa na hali ya hatia, anajiona hafai mbele za Mungu, anajiona mchafu, anaona kwamba ibilisi ana uhalali juu ya maisha yake. Si, kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu amejaa ufahamu wa dhambi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tuchukulie watu wawili. Ngoja tuchukue ile dhambi iliyo kubwa kuliko yote kwenye kanisa ya uzinzi, uasherati.
Tuchukue kubwa kuliko yote. Kwa hiyo unaye A amefanya hicho kitu, na of course dhamiri yake imemshuhudia kwamba sio sahihi. Kwa sababu ya ufahamu wa dhambi, atakaa, atajining'iniza, atajitesa, anakuwa na hatia, siku nenda siku rudi, siku nenda siku rudi. Atachukua Zaburi ya 51, ataanza kuomba, atafunga, bado haitoshi, kwa sababu ana udhamiri nini? Ana ufahamu wa dhambi. Lakini chukua tukio hilo hilo limefanywa pia, mtu amekosea ambaye ana ufahamu wa haki. Ufahamu ameufanya, akishafanya amejua ni kosa, anachofanya nini? Anasema, Baba, leo nimechemsha, nililolifanya halikuwa sahihi, asante kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, napokea msamaha wa dhambi zangu, napokea ondoleo langu la dhambi. Nililolifanya halikuwa sahihi mbele zako na sikutakiwa kulifanya, nimekukosea. Alafu akitoka hapo anaendelea na 50 zake, na ndani ya nafsi yake hakuna mninginio wote. Kwanza hilo swala linakuwa kama alilifanya miaka 3000 iliyopita, kwa sababu ile kumbukumbu ya dhambi inakuwa haipo. Ile sauti ya hatia, sauti ya kuning'iniza inakuwa haipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu ana ufahamu wa haki, kwa sababu anajua mwisho wa siku anakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo na sio kwa sababu ya yale anayoyafanya. Unasema kama ndio hivyo, kwa nini anaomba msamaha? Anaomba msamaha sio zaidi kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu, anaomba msamaha kwa ajili ya kutuliza dhamiri yake isimnyoke. Anaomba msamaha kwa sababu ni swala la uungwana. Ukimkosea mwingine, kuwa muungwana, mwambie samahani. Ndio tunavyofanya. Ukiingia kwenye daladala, kwenye basi, ukamkanyaga mwenzio vidole, unaambia ndugu samahani. Na kama ni mstaarabu anakuambia hamna shida. Kama ni mgomvi ndani mnashikana mashati. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwenye ufahamu wa haki akikosea anaambia Baba, nimechemsha, nimekosea, napokea msamaha wangu, naomba unisamehe, napokea msamaha wangu. Kumbuka Bwana Yesu aliulizwa na wanafunzi wake, unatakiwa umsamehe ndugu yako mara ngapi? Tafsiri moja kwenye Luka anasema 7 mara 7 katika siku moja. Kuna kwenye Mathayo anasema 7 mara 70. Maana yake ni kwamba kwa hiyo kama unatakiwa usamehe 7 mara 70, na anasema akija akikuomba msamaha msamehe. Ndio anavyosema. Kwa hiyo haiwezekani Mungu akwambie kwamba mtu akikukosea akija akakuomba msamehe, alafu yeye akikosewa akija akiombwa anakataa. Ikawa unanielewa ninachokizungumza? In fact ukisoma Biblia tayari Mungu alishatusamehe. Soma kwa mfano Yohana 4:32. Sorry, ni Efeso 4:32. Efeso 4:32. Tayari alishatusamehe. Kwa hiyo kama nina ufahamu wa haki, najua kwamba ninakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Najua kwamba mimi nina asili ya Mungu na uzima wa Mungu ndani mwangu. Ninapokosea ni swala la uungwana kusema samahani. Sio swala kwamba nisiposema samahani nitaenda jehanamu ya moto, no. Sio kwamba nisiposema samahani ibilisi atanivamia, no. Nasema samahani kwa sababu ni swala la uungwana. Nampenda baba yangu, namheshimu Mungu wangu, sitaki kumkosea, nimefanya kitu ambacho sio sahihi. Bas. Lakini mwenye ufahamu wa dhambi atapiga kambi hapo. Tashangaa muone wapi naenda kwenye maombi. Akifika anajifungia Zaburi ya 51, anaomba rehema, analia, anajiita ni paka, anajiita ni konokono, anajiita ni mjusi. Si hiyo ndo tatizo la kuwa na ufahamu wa dhambi. Ngoja nikuonyeshe madhara mengine ya ufahamu wa dhambi dhidi ya ufahamu wa nani wa haki. Mtu mwenye ufahamu wa dhambi, kwa mfano, labda ni mdada ameingia kwenye ndoa, anatafuta mtoto, ameshindwa kushika ujauzito, alafu nakuta huko nyuma alitoaga mimba. Kama ana ufahamu wa dhambi, inanyenyuka kichwani ngaa kama nyundo. Wewe kwa sababu ulitoa mimba ndio maana ushiki mimba. Kwa hiyo anaanza kuteseka, anaanza kujuta tena upya, anaanza kulia tena upya, anaenda anajifungia, anakaa na Zaburi ya 51, anaanza kuomba rehema, anaomba rehema. Kwa kadri ambavyo anajaribu kushika mimba, mimba inakuwa haishiki, ndivyo anavyozidi kuomba rehema, ndivyo anavyozidi kuingia kwenye condemnation, kwenye hali ya hatia. You see? Lakini kwa mtu mwenye ufahamu wa haki, Kwamba ameingia kwenye ndoa, mimba haijakamata, kitu cha kwanza kinachopita kichwani anasema haiwezekani nisishike mimba, kwa sababu Mungu amesema katika neno lake kwamba hakutakuwa na utasa wala mimba kuharibika. Kwa hiyo ni lazima niweze kubeba mimba. Kwa hiyo sio swala la labda, sio swala la nini, sio swala Biblia inakuja anaambia sikiliza, lakini wewe uko nyuma ulitoa mimba. Anaambia ndio, lakini tayari hiyo adhabu yake nilishailipia. Yesu Kristo alichukua katika mwili wake akailipia pale msalabani. Mimi niko huru, nakubalika mbele za Mungu. Mimi mbele za Mungu ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama, sio kwa sababu ya chochote nilichokifanya, lakini kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Na kwa habari ya makosa yangu yote Yesu Kristo alichukua akalipia. Kwa hiyo mimi niko huru. Kwa hiyo lazima nibebe ujauzito. Sijui kama unaona tofauti kati ya mtu mwenye ufahamu wa dhambi na ufahamu wa haki. Umdanganyi. Si, okay, ngoja nikupe mfano mdogo labda utakusaidia. Miaka mingi iliyopita tukawa tumeenda kwenye maombi mahali wa Kilimanjaro kwa sehemu anaita Ngare Nairobi. Alafu tukiwa na mtumishi mmoja anatuombea macho ya rohoni yaweze kufunguka. Kwa hiyo wakaombewa katika mlima, tulikuwa zaidi ya 10 na kitu, nadhani kama 15 plus. Wote wakaanza wakamuona Bwana Yesu live amesimama mbele, isipokuwa watu wawili, mimi na mzee mmoja anaitwa Mbaga. Kwa hiyo hatukuweza kumuona. Kwa hiyo mtumishi akanivuta pembeni akaniambia, "Aisee, Bwana Yesu ananiambia kwamba hujaweza kumuona kwa sababu huko nyuma katika historia yako uliona vitu vingi sana vya upande wa shetani. Kwa hiyo uliona mambo mengi sana yasiyofaa. Kwa hiyo anasema itakuchukua muda kuja kuona." Nikamwambia, ndugu, mwambie kwamba nimekataa. Mwambie Yesu nimekataa. Kwa sababu neno linasema msiyakumbuke yaliyopita wala msiyatafakari. Kwa nini ananiletea mezani mambo yaliyopita? Kwa nini anataka nitafakari mambo? Mwambie nimegoma. Yaani ungemuona yule ndugu aliogopa karibu ateremke kwenye, yaani atamani ardhi ifunguke. Maana kwa kama Yesu atanipiga radi. Guess what? Yesu hakunipiga radi. Ilikuwa ni mwezi wa 5 hiyo 2011. Mwezi wa 7 akaja kunitembelea Dar es Salaam, tukaenda Chalinze kwenye kuhudumu. Alafu nikaanza kutoa unabii kwenye kanisa, nikaambia, nilikuwa nimesema kwenye kanisa ilikuwa na kama watu 30 na kitu hivi. Nikasema okay, ili mjue kwamba Mungu anawapenda na anajua mambo yenu, nitaanza mbele hapa nikiongea habari za kila mtu. Mnataka nianzie upande upi? Wakasema anzia mbele upande wa kulia. Kwa hiyo nikaanza kwa mtu wa kwanza, nikapita, nikaanza kuelezea vitu vinavyowagusa, nikamaliza kanisa zima. Nilivyotoka nje yule ndugu akasema, aise, mbona unaona kuliko mimi? Sasa kumbuka huyu ndiye aliniambia kwamba Bwana Yesu amesema hutaona kwa sababu ya historia yako huko nyuma. Lakini ashukuriwe Mungu, nilikuwa nalijua neno na nilikuwa nina ufahamu wa haki. Kwa hiyo nikatia msimamo, nikasema no way, huwezi ukaniletea makosa ya zamani, huwezi ukaniletea dhambi za zamani, kwa sababu neno linasema msiyakumbuke wala msiyatafakari. Unasema ni mstari gani huo? Isaya 43 mstari wa 18 kama sikosei. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo rafiki, nataka kuonyesha nini? Kwamba mtu mwenye ufahamu wa dhambi atateswa na ibilisi, ataning'inizwa na ibilisi. Akiomba asipopata majibu, ibilisi ananyanyua anasema ni kwa sababu ya kitu fulani. Akifanya kwenye eneo la fedha na uchumi, alikuwa na shida leo kupata kodi ya nyumba, then amemuomba ile amekataa kuja, ibilisi ambaye usikula fungu la 10. Unategemea nini? Nimeshapigiwa simu na watu wako kitandani wamepooza, wanasema mtumishi, mimi wakati nikiwa na nguvu nafanya kazi sikuwahi kutoa fungu la 10, niombee kwa Mungu tu anisamee, ndio maana nimelala kitandani. Nawaambia ndugu, havina uhusiano wowote. Wewe kulala kitandani na fungu la 10 hakuna uhusiano wowote. Kwa hiyo tumepewa haki kama zawadi. Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili amepewa hii haki kama zawadi. Anayo haki ya Mungu. Tofauti ni kwamba wachache mno baada ya kupata haki ya Mungu wana ufahamu wa haki. Wengi wamejawa na ufahamu wa dhambi. Na kwa maana hiyo mchakato wao mzima wa maisha yao ya kila siku unaongozwa na ufahamu wa dhambi. Katika kuhusiana kwao na Mungu kunaongozwa na ufahamu wa dhambi. Ndio maana athubutu kusimama mbele ya Mungu kuomba kabla hajaomba msamaha wa dhambi zake kwanza. Ndio maana athubutu kuhudumia wagonjwa ama kufukuza mapepo kabla hajaomba msamaha wa dhambi kwanza. Si kila kitu anachofanya lazima athubutu kulala kabla hajaomba msamaha wa dhambi. Kwa hiyo maisha yake yanaongozwa na ufahamu wa dhambi. Na kwa mantiki hiyo ndo maana wanashindwa na dhambi, wanaanguka kwenye dhambi kila siku. Lakini laiti wangeligeuza wakawa wana ufahamu wa haki kama ambavyo Bwana Yesu alikuwa na ufahamu wa haki, guess what? Wangeshinda dhambi. Sijui kama unanipata rafiki ninachokizungumza. Nimejaribu kukupa mfano hapo kuzungumza uweze kuona tofauti hiyo. Ndio maana utakutana na mtu alifanya makosa miaka 5 iliyopita bado anamsumbua mpaka leo hii. Sasa kama wewe ni mtu wa namna hiyo, ama unanisikiliza hujazaliwa mara ya pili, fanya maombi yafuatayo pamoja na mimi, alafu uamini dhamiri yako iko clear, alafu utaona kitakachotokea. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu, Ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka na kunifanya kuwa mimi ni mwenye haki. Hivyo nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu ambaye ni mwenye haki, mtakatifu, asiyekuwa na hatia wala mawaa mbele za Mungu katika pendo. Amen. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa, naamini dhamiri yako imekuwa clear. Karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.